Karibu tena ndani ya AYO TV pamoja na millardayo.com. Mimi naitwa Pasco Mwakioma. Karibu tuweze kuangalia nondo, mimi napenda kuziita hivyo. Tunaangalia vitu ambavyo kwa namna moja ama nyingine hutegemei kuviona. Kama uliangalia last week, tuliangalia watu 10 ambao ni maarufu, wamezaliwa hapa hapa Bongo 255 lakini si wa Tanzania. Yuko Adam Nditi, ambaye huyu alichezea katika klabu ya Chelsea. Wako waigizaji, wako waandishi wa habari mashuhuri duniani ambao kwa namna moja ama nyingine wanafahamika na wanafanya vitu vya ajabu. Na tushaangalia wachezaji wa soka wanaovuta sigara, tukaangalia maajabu 10 ya soka na vitu kama hivyo. Leo nimekuja tena kwa ajili ya kukuletea rekodi nyingine. Leo nakuletea rekodi 10 za kijinga ambazo zipo kwenye kitabu cha rekodi cha Guinness. Unajua mtu akifanya jambo mtu ambalo mtu mwingine hajailifanya, kama unaweza kuangalia labda mtu mwenye umri mkubwa zaidi duniani, unakuta kwenye kitabu cha Guinness anawekwa. Labda mtu alivunja rekodi fulani, maajabu 7 ya dunia kwenye kitabu cha Guinness anawekwa. Sasa kuna rekodi zimo mle ndani ya kitabu cha Guinness, lakini kwa namna moja ama nyingine kuziangalia unaziona ni za kijinga, yani unaziona ni kitu kidogo. Tukianza na rekodi ya kwanza, ni vijiko vingi zaidi kwenye mwili wa binadamu. Hii ndio imeshika nafasi ya kwanza. Disemba 28 mwaka 2013, Etba aliweka vijiko 53 mwilini mwake akiwa amesimama wima na kuvunja rekodi yake mwenyewe. Hiyo ni katika nafasi ya kwanza. Nafasi ya pili, mtu aliyeolewa mara nyingi sana. Yaani huyu mtu alifunga ndoa nyingi sana. Najua wadada wengi wa kibongo siku hizi kama wanapenda sana kuolewa. Mtu kumwambia unamuoa inakuwa rahisi. Sasa huyu ndo alivunja rekodi ya kufunga ndoa nyingi. Linda Taylor wa jimbo la Indiana nchini Marekani anashikilia rekodi ya kuolewa mara nyingi zaidi akiwa ameolewa mara 23. Ana miaka 69. Kwa sasa amekuwa akisisitiza kutaka kuolewa kwani hana mpenzi kwa zaidi ya miaka 10 sasa. Hiyo ni katika nafasi ya pili, mtu aliyeolewa mara nyingi zaidi. Katika nafasi ya tatu ameshikilia watu wengi zaidi kupiga mswaki kwa wakati mmoja. Katika mji wa Manila nchini Philippines, wanafunzi 10,800 walikusanyika pamoja na kupiga mswaki na kutema mate kwenye kikombe kwa wakati mmoja. Hiyo pia iko kwenye kitabu cha Guinness. Katika nafasi ya nne ni mbwa aliyebeba glasi na kutembea umbali mrefu zaidi. Yaani mbwa alibeba glasi na akatembea umbali mrefu zaidi. Usishangae, wanyama nao wamo kwenye rekodi kama hizi. Mbwa mmoja wa Australia anashikilia rekodi ya kutembea hatua 10 mbele na hatua 10 nyuma akiwa na glasi ya maji kichwani. Nafasi ya tano, nywele ndefu zaidi masikioni, sio kichwani wala sio ndevu kama hizi zangu. Agosti 26 mwaka 2007, Anton Victor wa Maduli, India aliweka rekodi ya dunia ya kuwa binadamu mwenye nywele ndefu zaidi masikioni, namaanisha masikioni, zikiwa zimefikia inchi 7. Katika nafasi ya sita, kupigwa teke sehemu za siri mwanaume kwa spidi ya kilomita 40 kwa saa. Hii inashikwa na Kibi Roy. Aliweka rekodi hii alipokubali kupigwa teke zito na mwanamieleka Justice Smith kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa, teke hilo likiwa na nguvu ya kusogeza kilo 500. Katika nafasi ya saba, choo chenye kasi zaidi duniani. Unapoteza muda mwingi kukaa chooni. Colin Faz alitengeneza choo cha kukaa chenye uwezo wa kutembea kwa kasi ya kilomita 100 kwa saa, chenye uwezo wa kuflash na anatembea nacho. Katika nafasi ya nane, nikiwa nimebakiza nafasi tatu, kuongezeka uzito kwa kasi zaidi. Rekodi hii imewekwa na Donna Symptoms wa New Jersey, USA, Marekani. Alifikisha kilo 273.5 kutoka kilo 90 tu. Zoezi hilo alilifanya kwa kipindi cha miaka miwili tu. Alikuwa akitumia zaidi ya shilingi milioni 1 kwa wiki kwa kula tu. Yaani kwa wiki moja mtu anatumia shilingi milioni 1 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba yeye anakula tu. Katika nafasi ya tisa, mayai mengi zaidi kupasuliwa kwa kichwa kwa wakati mmoja. Huyu anaitwa Ashrita Farman, anashikilia rekodi ya kupasua mayai 80 kwa kichwa kwa wakati mmoja. Nifunge na rekodi yangu hii hapa nisikuchoshe. Katika nafasi ya 10 ni chapati kubwa zaidi kuwahi kutengenezwa. Chapati kubwa zaidi kuwahi kutengenezwa. Hii ni Oktoba 8, 2010. Katika nchi ya Uturuki, wapishi zaidi ya 50 walikusanyika kwa pamoja na kutengeneza chapati ya mayai yenye uzito wa tani 6. Yaani huu ni uzito wa gari kubwa.
Chapati hiyo ilichanganywa mafuta lita 400 na mayai zaidi ya 100,000. Hapo ndipo ambapo nafungia rekodi yangu hiyo ya vitu vya kijinga zaidi ambavyo vimekutwa kwenye kitabu cha rekodi cha Guinness. Nadhani umeona hapo na umeshuhudia baadhi yao picha, choo kikiwa kinatembea, hiyo chapati kubwa umeiona inaonekanaje? Je, mwanadada mwanamama niseme, tena sio mwanamama, ni bibi aliolewa na wanaume wengi zaidi. Umeona picha, ameshikilia picha za wanaume wake ambao tayari wamekwisha kumuoa, na wengine labda wakaachana, huwezi kujua visa vya hapa na pale huwa vipo, lakini mama hakukata tamaa ya kuweza kutaka kuolewa. Hii ni Ayo TV, director wangu ni Mudi TZA. Endelea kukaa karibu na Millard Ayo. Kwanza kabisa kwa kupakua app yetu, kama unatumia simu za Android, sasa hivi imerahisishwa sana na ni nyepesi na ni rahisi kutumia. Ingia Google Play Store, andika Millard Ayo, ipakue hiyo app, ifanye iwe ya kwako. Lakini pia kama unatumia YouTube, ingia kwenye channel yetu ya YouTube, subscribe katika channel yetu, lakini hakikisha pia unagusa alama ya kengele, inakuwa inakuletea notification kila story mpya inapokuwa inatufikia ndani ya Ayo TV. Mimi Instagram natumia jina Pasco TZA, director wangu Mudi anatumia Mudi TZA. Endelea kukaa nasi, endelea kutupa moyo, share video kadri uwezavyo ili endelee kuwafikia watu wengi waweze kufahamu, na sisi tutakuletea nyingine wiki ijayo. Mpaka wakati mwingine, nikwambie kwa heri.